Naam, ndugu yetu, yawezekana ukalifahamu hili tunda linaitwa parachichi. Ndugu yetu, yawezekana ukawa si mgeni sana na tunda hili. Sasa tunda hili lina faida kubwa, si kwa binadamu tu, bali hata kwa kuku hapo hapo nyumbani kwako. Unaweza ukawapa kuku wako na wakapata faida kubwa sana. Leo tunaenda kuona faida zaidi ya 8 ambazo zitaweza kumsaidia kuku endapo kama utampa matunda haya kuku wako akala. Lakini cha kuangalia ni kwamba utakiwi kumpa kuku tunda hili ganda lake la nje, kwa sababu eneo hili huwa sio zuri kwa ajili ya afya ya kuku. Lakini usimpe kuku kwa namna yote ile hii mbegu ya katikati. Sasa unatakiwa ufanyeje? Unatakiwa uwape kuku hii nyama ambayo hata sisi binadamu tunakula hiyo ambayo limeiva, basi unawapa kuku wako. Twende tukaone faida hizi kwa ajili ya kuku wako endapo kama utampa tunda hili na
Hii ni Agalus Online TV, ni kuhusu kilimo na ufugaji. Tunashirikishana kile tunachokifahamu sisi na wewe uweze kukipata. Karibu nasi mwanzo hadi mwisho wa somo hili.
Na ndugu yetu kuku mwenye tatizo la kuhara, endapo kama utampa tunda hili, kwa sababu tunda hili lina nyuzi nyuzi ambazo hizi nyuzi zinasaidia kwa kiasi kikubwa sana kinyesi basi cha kuku kisiwe laini sana, lakini vile vile kisiwe kigumu sana. Basi hii itasaidia zaidi kumpa afya kuku na kumfanya kuku awe mchangamfu bandani. Ndugu yetu, sio hiyo tu, bali vile vile hata maji. Parachichi ina uwezo mkubwa sana kuhifadhi maji. Kipindi cha jua kali kuku anahitaji maji mengi sana aweze kunywa. Endapo kama kuku atakula matunda haya, ndugu yetu, mwili wake kwa sababu unahitaji maji mengi sana, basi anaweza akayapata kupitia zao hili au kupitia tunda hili la mmea huu wa parachichi. Ndugu yetu, parachichi vile vile lina uwezo mkubwa sana kuongeza utagaji. Kwa sababu gani? Kwa sababu parachichi lina vitamini nyingi ambazo hizi vitamini zinasaidia kiasi kubwa sana kwa ajili ya utagaji wa kuku. Parachichi lina uwezo au lina vitamini A, lakini vile parachichi lina vitamini B, parachichi lina vitamini au madini ya calcium kwa kiasi kikubwa sana. Na madini yote au vitamini zote zinasaidia kwa ajili ya utagaji wa kuku. Kwa hiyo kuku anayekula matunda haya, basi ndugu yetu ana uwezo mkubwa sana wa kuweza kutaga vizuri. Utakachokifanya, jitahidi tu upate juisi ya matunda haya na kuwekea kuku wako na kuwa wanakunywa mara kwa mara. Ndugu yetu, tatizo la macho, yani hapa nazungumzia macho kuvimba au kujaa uchafu mweupe unakuwa kama ugali unakuwepo. Huu ni upungufu wa au ugonjwa huu ni tatizo la upungufu wa vitamini na hasa hasa vitamini A. Na kama tulivyosema, parachichi lina vitamini hizo ambazo ni vitamini A kwa kiasi kikubwa sana. Sasa kuku atakayepewa matunda haya au juisi ambayo imetengenezwa na matunda haya, huyu kuku ataweza kupata vitamini hizi na tatizo la macho kwa kweli litaweza kutokea. Vitamini hizi unaweza kuzipata vile kwenye majani kwa kiasi kikubwa sana, lakini hata matunda haya yana hiyo vitamini A. Ndugu yetu ya tano ni inasaidia kuondoa uvimbe. Kwa sababu gani? Kwa sababu yani parachichi lina kemikali ambayo kemikali inasaidia kwa ajili ya kupambana na uvimbe katika sehemu mbalimbali za mwili katika kuku endapo kama atapata hiyo tatizo. Lakini parachichi
Na parachichi ina uwezo mkubwa sana wa kuongeza damu kwa kuku, yani hapo upungufu wa damu kwa kuku. Endapo kama kuku atapata juisi ya parachichi au matunda haya ya parachichi akala, basi tatizo la damu kwa kweli litakuwa limekuwa limetatuliwa, kwa sababu parachichi lina madini ambayo ni madini ya iron, lakini vile vile ni madini ya chuma yale na madini ya kopa. Ndugu yetu, madini haya ya hasa hasa madini haya ya chuma yana uwezo mkubwa sana kwa ajili ya kuimarisha damu kwa ajili ya mwili wa kuku. Ndugu yetu, parachichi lina uwezo wa kupambana na kuku au manyoya ya kuku. Manyoya ya kuku ndugu yetu yanaweza katoka kwenye mwili wa kuku, na hii ni kutokana na upungufu wa baadhi ya vitamini kwa kuku au baadhi ya vinilishe kama vile protini kwa kuku. Kwa hiyo kuku anayepewa juisi yenye parachichi au parachichi ambayo matunda ya parachichi, basi ana uwezo mkubwa sana wa kupambana na tatizo hili ya kunyonyoka.
Naam, inawezekana ukawa unajiuliza jinsi gani ya kuweza kuwalisha kuku wako matunda hili la parachichi. Sasa kuna njia mbili za kuwapa. Njia ya kwanza ni njia ya kuchukua tunda lenyewe la parachichi na kuwapa kuku wako, unakata vipande vipande. Lakini kumbuka parachichi lina sehemu kama tatu hivi. Sehemu ya kwanza ni sehemu ya
ya jani la nje lile au lile koti ile ya nje kabisa, lile ganda la nje ndugu yetu usije kuwapa kuku, lile ni sumu. Lakini sehemu ya pili ni sehemu ya lile mbegu yenyewe. Ile mbegu nayo vivyo ni sumu kwa ajili ya kwa maana tunataka kuwapa kuku wako. Kwa hiyo hiyo hutaki kuwapa kuku wako. Unachotaka kuwapa ni hii nyama ambayo tunda lenyewe ili, basi unakatakata vipande kama hivyo, basi unawapa kuku wako na wanaweza wa. Na njia ya pili ni njia ya kuchukua juisi ya parachichi. Sasa unachukua tunda moja la parachichi unakamua, yani unatengeneza juisi. Sasa unaweza ukasema ba hata kama una blender, parachichi ni laini sana, unachukua tu hata mkono, unahakikisha tu mikono yako ni safi, basi unaweka na maji kidogo sana, basi unasaga, inakuwa hiyo juisi. Unachotaka kufanya hii juisi unachanganya kwenye maji, na hapa kipimo ni kwamba utachukua kijiko kimoja cha hii juisi cha kijiko cha chakula kile, na utaweka kwenye maji ya lita 5, na utafanya hili zoezi angalau basi kila mwezi mara mbili. Kumbuka usiwape sana juisi hii ikiwa nyingi sana, yani usiwape mara kwa mara mfululizo, kwa sababu parachichi lina kiasi fulani cha asidi ambacho inaweza kuwaletea matatizo kuku wako, kwa sababu asidi ikiwa nyingi sana kuna tatizo moja linaitwa acidosis, ambao ongezeko la asidi katika mwili wa kuku. Kwa hiyo hii inakuwa ni tatizo. Kwa hiyo ukiwapa mara mbili kwa mwezi, yani baada ya wiki mbili unawapa, baada ya wiki mbili unawapa, ukiwapa hiyo, hakika ndugu yetu itawasaidia sana sana kuku wako kwa hii faida tulizozitaja hapo, kwa faida hizo za parachichi. Ndugu yetu, tukutakia kila la heri, lakini kama kuna sehemu yote ambayo hujaelewa kwenye somo hili la parachichi, basi unaruhusiwa kucomment hapo, au masomo yote yaliyotangulia kwenye chaneli hii. Kama una changamoto yote ya ufugaji na kilimo kwa ujumla, basi unaruhusiwa kuandika comment yako, nasi tutakusaidia kwa kukujibu hapo hapo, na au kwa namna yote ile kutengenezea video ili uweze kuelewa zaidi kama pale ambapo hujaweza kuelewa.
Asante kwa kuwa nasi Agalus TV, kilimo na ufugaji. Subscribe, like, share na comment. Asante sana.